Bahati mbaya au makusudi, haingii katika mirathi. Nimalizie ya tatu kisha tukaribishe maswali. Wakhtilafu dini, mkitofautiana katika dini, mtoto Muislamu baba kafiri, au baba kafiri baba Muislamu mtoto kafiri, watu hao wawili hawawezi kurithiana. Na ulama wakaongeza la nne, istibhamu waqti almauti, kupatikana fumbo wakati wa kifo, haijulikani nani alianza kufa kati ya baba na mtoto, wamezama kwenye maji wote. Hapa watu hawa wawili wanakuwa hawawezi kurithiana, inaingia katika marithi. Nikome hapa, vipengele viko vingi. Darsa ijayo tutakuja kujifunza maana almirathi wa tarika. Nimewaambia kuna tofauti kati ya tarika na mirathi, kuna tofauti. Lakini pia tutakuja kujifunza furudh, yale mafungu ya kisheria yaliyoainishwa katika sheria kwamba nani anapata nini. Kuna nusu, kuna rubu, kuna thuluthi, kuna thuluthani, kuna thumuni, kuna sudusi. Mafungu haya Qur'ani imetaja yako 6 katika Qur'ani, nani anapata nini na nani anapata nini. Lakini pia tutakuja kusoma kitu kinaitwa al-aulu. Al-aul, kuna kitu kinaitwa aul, watu wakigawana mali, kuna kitu kinaitwa aul, tutakuja kukisoma. Lakini kuna ar-ridda, ar-rujuu, kuna mali watu wanagawana alafu inarejea tena. Unafahamu vizuri? Kuna kitu kinaitwa at-ta'sil katika sheria, katika mirathi. Kuna at-tashih katika sheria. Kuna kitu kinaitwa al-kalala, mas'alatul kalala. Haya yapo katika sheria kwamba mtu kakimbia mirathi inaitwa, ipo katika sheria. Lakini kuna al-munasakha, mas'alatul munasakha katika sheria. Kisha kuna asaba, kuna watu wasiokuwa na fungu maalum katika sheria, wapo wametajwa. Maana hii nisfu, rubu, thuluthi, thuluthani, thumuni, sudusi, yote hawa wametajwa. Mke anapata 1 ya 8, baba na mama 1 ya 6, sijui wote wametajwa. Lakini kuna watu hao ni al-asban, wametajwa katika sheria kwamba hao hawana fungu maalum, wapo katika sheria, ni wakina nani? Kisha kuna musharaka, kuna mali ambayo inabakia watu wanashirikiana. Hivi vipengele vyote vipo katika elimu ya mirathi na vyote hivi ni katika maudhui. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, darasa ijayo tutakuja kuendelea. Mimi nikome hapa sasa, nikaribishe maswali. Lakini kabla ya kukaribisha maswali, nimalizie masala moja tu ya kuhusiana ambayo nilisema nitaizungumzia. Mimba hairithi, ila mtoto anayezaliwa ndio anayerithi. Je, mtu kafa kamwacha mkewe ana mimba, je, ile mali ya mirathi inagaiwa? Jawabu, haigaiwi mali ya mirathi ikiwa mwanamke ana mimba, mpaka yule mtu mwanamke ajifungue ndio ile mali ya mirathi inagaiwa. Na je, ile mali inagaiwa katika mfumo gani yule mtoto akizaliwa? Tutatazama. Ikiwa mtoto akizaliwa aliyakuwa amekufa, hatopata mirathi. Lakini ikiwa mtoto akizaliwa akisema ng'aa kisha akafa, yule mtoto anaingia katika mirathi. Tuko pamoja? Nikomee hapo, inshallah tukaribishe maswali.
Naam, nashindwa hata kuongea kwa sababu mada imekuwa nzuri ndefu, na leo ndo tumemjua haswa ustadhi wetu, maana upele umepata mkunaji haswa. Leo tumejua kwamba imamu wetu ni mtu wa namna gani. Na mada hii bila shaka itakuwa ni endelevu kama alivyosema mwenyewe, kwa sababu ilmu mirathi ni ilmu kubwa sana, ina mambo mengi sana. Leo amekuja ametabahari kidogo tu katika sehemu ndogo sana ameingia, lakini nadhani itakuwa ni endelevu. Tukiruhusu hapa kuna hatari ya kufika swala ya alfajiri na hata asifike hata 1 ya 8 ya sehemu ya hii mirathi. Sasa kama ilivyokuwa ada ama kawaida, tunakaribisha maswali na anayeuliza swali anatakiwa aje huku mbele ili aonekane katika. Karibu Abdallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nakushukuru Shekhe kwa hotuba iliyokuwa adimu sana siku ya leo. Nimefurahi sana na nimenufaika kwa mengi na kuna utata mwingi sana.
Karibu.
Somo la leo. Utata wa kwanza katika swala la uozeshaji,
Naam.
umeeleza kwamba anayejuzu kuozesha kwamba anaanza baba, babu na wengineo kama ulivyoeleza. Sasa basi, mfano mimi tumezaliwa wanne kwa baba ambaye mama na baba hawakufunga ndoa. Tumezaliwa dada wawili labda na wanaume wawili. Je, baba anajuzu kumuoza dada mwanaye ama mimi kaka yake anajuzu kumuoza? Hilo la kwanza. Sijui nimeeleweka hapo.
Nakuelewa vizuri.
La pili, nakuja katika swala la kurithi. Kurithi ni umesema kwamba pamegawanyika sehemu kama nne. Anayejuzu kurithi ni kwamba mpaka papatikane kifo. Mfano mimi nina watoto 7, sijafa, niko hai, mimi baba kali. Sasa na nimeona kabisa kuna watoto wangu wengine kidogo wana shida, na mali zangu mimi nikaona niwagawanishe mapema nikiwa bado niko hai. Mimi sijafa, lakini nimegawa mirathi. Je, mirathi itakuwa iko sahihi? Hapo vipi? Asante.
Shukran. Swali lake anauliza kwamba baba amezaa watoto wake wanne nje ya ndoa, lakini katika hao wanne kuna wa kike na wa kiume. Sasa dada yao anataka kuolewa, yule baba hawezi kuozesha. Je, wao kama kaka zake yule binti wanaweza kumuozesha? Jawabu la, hawawezi kuozesha. Mwenye ruhusa ya kumuozesha dada yake ni kaka aliyezaliwa mama mmoja na dada yake. Tuko pamoja? Ni kaka aliyezaliwa mama mmoja na dada yake, mama mmoja na dada yake anaweza kumuozesha, anaweza kumuozesha. Na mtoto nasaba huwa inahama kutoka kwa baba inakwenda umamani, lakini haina maana kuwa mjomba naye baba. Haina maana hiyo. Bado katika taratibu za aulia mjomba sio walii. Isije ikatokea kwa sababu mtoto nasaba inakwenda mjombani wakasema mimi nakuwa walii wake kwa sababu mjomba. Hapana, yule mtoto kimsingi ni kwamba amepoteza ile wilaya ya kisheria. Kwa hiyo kadhi au sultan anaweza pia kumuozesha yule mtoto. Kwa hiyo wale kaka zake sasa waliozaliwa wote nje ya ndoa kwa mujibu wa sheria, hao hawawezi kumuozesha, ila kaka yake aliozaliwa naye mama mmoja, yule anaweza kumuozesha. Tuko pamoja? Swali la pili, na watoto wangu mimi najua wakorofi, nikaamua kuwapa kabla ya mimi kufariki. Kisheria hii inaitwa hiba. Kuna hiba na kuna mirathi, na nitakuja kuzungumzia mbele hiba ni kitu gani. Lakini hiba maana yake ni kitu ambacho mtu anachotoa kwa ridhaa yake yeye mwenyewe, na hiba ina nguzo zake, ina masharti yake. Sio kila mtu anaruhusiwa kutoa hiba. Kuna watu wamekatazwa na sheria kutoa hiba. Mwenda wazimu hawezi kutoa hiba. Kwa kuwa mimi mwenda wazimu na mali yangu na naamua kuchukua hii nampa mtoto wangu, nikishakuwa mwenda wazimu sheria inanikataza kutoa hiba. Lakini ikiwa mzazi ana akili timamu na ana watoto wake akaamua kuwapa kabla hajafariki, kisheria inaruhusiwa, na hiyo inaitwa hiba. Hata ukiamua kumpa mwanao mmoja nyumba kabla hujafa, hii inakupa mwanangu ni nyumba yako, basi ile umempa, na ukifariki atakuja kuingia katika mali nyingine kama mrithi, ila ile inakuwa ni ya kwake. Hiyo kisheria inaitwa ni hiba na inakubalika, isipokuwa ulama wanatahadharisha, inaleta fitna. Inabidi uwe makini, inaleta fitna baina ya watoto, kama unavyoona Yusuf na baba yake, yale mapenzi alivyompenda sana ikamletea fitna. Mfano wake wa hiba inaruhusiwa, ila inaleta fitna katika sheria. Naam.
Naam, tunaendelea na swali la pili kutoka Bwana Ramadhani. Mzee, tunakuona mzee, wewe upo tu kila siku upo, na tunakuweka mwisho mwisho ili watu wapate faida. Wewe upo, nafasi yako ipo. Rama, tunaomba wakati unauliza usije swali la nyongeza, sababu tupate maswali mengi.
Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza, somo la leo linazungumzia almautu. Hapapatikani mirathi isipokuwa mpaka mtu awe amekufa. Kwa hiyo tujiandaeni na kifo. Kwa Wakati tunazungumzia mirathi tunazungumzia kifo. Sasa swali langu, umemzungumzia mtu anaitwa almafkud, aliyepotea.
Mafqud.
Huyu mafkudi kapotea, baada ya kupotea mali yake karithiwa na mke akakaa eda ya kufiwa. Baadaye huyu mafkudi akarejea. Atakapokuwa amerejea mafkudi, hukumu yake nini atakapokuta mkewe kaolewa na mtu mwingine na mali imeshagawiwa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Labda kwanza nikupongeze sana kwa sababu tulikuwa tunajadiliana na Nasoro hapa hilo swali, tulikuwa tunajadiliana na Nasoro. Kwa hiyo kama uliingia vifuani mwetu. Karibu Sheikh.
Hukumu al-mafqud katika sheria, hukumu ya mtu aliyepotea, ikiwa amerudi akimkuta mke wake amekaa eda na amemaliza kaolewa na mtu mwingine, khiari inabakia kwa yule aliyemuoa yule mke. Hukumu al-mafqud, hukumu ya mtu aliyepotea, khiari inabakia kwa yule aliyemuoa yule mke. Imma anaweza kumwacha yule bwana amchukue mke wake, nifahamu vizuri amuoe upya, ake ndoa hakuna hapo tena, au anaweza akaendelea naye kwa sababu tayari hukumu ilishapita kwa ule muda ambao kadhi alihukumu kwamba huyu sasa hayupo. Sasa anaweza akawa amerudi, mali yake imerithiwa na yenyewe pande mwingine. Je, inakuwaje? Fahamu vizuri, mali ikisharithiwa, wale waliorithi mali wanaweza kumpa sasa chochote yule bwana. Hukumu ilishapita kwamba mali imegaiwa kwa warithi, kadhi ameshahukumu, muda umepita, sasa karudi, wale waliorithi wanaweza kumpa chochote yule bwana katika mali ile ya kwake waliokuwa wameirithi. Tuko pamoja eh? Sheria yake ipo hivyo, hukumu mafqud katika sheria. Iliwahi kutokea wakati wa Sayyiduna Umar, mtu mmoja alichukuliwa na, rejea katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim, imeelezewa habari hii. Alipotezwa na mashaitani, walimchukua bwana, akachukuliwa akaenda kwa muda mrefu, baadaye akarudi, mke wake akashaolewa. Hukumu yake ikatoka kwa Amirul Mu'minin. Inakuwaje mtu huyu hukumu yake? Hukumu yake kabakia ana khiari, akahukumu yeye Umar, akahukumu, na inshallah nitatafuta nitakuonyesha kwa sababu Bukhari na Muslim ipo. Akahukumu kwamba yule ana khiari ya kumwacha yule bwana amwambie au la, aendelee nayo kwa sababu tayari yule ni mke wake. Kwa hiyo khiari inabakia kwa ni ya kwake. Wallahu wa rasuluhu alam bimurad.
Sasa hivi ni saa 2 na dakika 11, inaenda na dakika 12. Tunakubaliana kwa pamoja hapa kwamba sisi ndio waumini na sisi ndio tuna